Kwa yetu singekuwepo hapa jioni ya leo. Amejaa neema na rehema Mfalme. Kama isingekuwa huruma zake wengine tungeangamia. Kama isingekuwa huruma zake wengine tungekuwa tumekufa. It is only by the grace and mercy that's why we are here tonight. Jana masakara boyana. Yes, Lord, we give you praise, we give you honor. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako tu mahali uliko. Yes, Jesus, it's only by your grace and mercy, Father. Boyana. Wengine tulikuwa tunaumwa, Mungu akawa mponyaji kwetu. Hata sasa yeye bado ni Mungu juu ya maisha yako. Wengine ulikuwa na giza, yeye akawa nuru juu ya maisha yako. Yes, Lord, I give you praise, I give you honor. Kuna wakati mwingine moyo wako umechoka, yeye akakushika kwa mkono akwambie songa mbele mwanangu. Kuna wakati giza linaingia kwenye familia yako, yeye akashuka na kushika kwa mkono wake. It is only by his grace and mercy.
Oh, Jesus.
Hichi ndicho nachokipenda kuhusu Mungu.
It is a grace that enables you to do things that with your capability you cannot be able to comprehend.
Ni neema inakusababisha wewe uweze kufanya ambao kwa uwezo wako hauwezi kuifanya.
Kuna watu wanafanyaga vitu vikubwa sana, hawajui wamefanyaje fanyaje, kwa sababu kuna neema inawabeba.
The people who are doing great things, they don't know how they because there is a grace that helps them.
Ni maombi yangu na dua, hiyo neema kufanya vitu vikubwa ikawe juu ya maisha yako.
It is my supplication that grace of doing great things may be your portion.
Okay? Tamka tu neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, every demonic powers of accidents upon his life and every portal that has been opened in the spiritual realm that wants to pursue his life on accidents, I come against it from right now in the name of Jesus. I break that protocol from thy own in Jesus' name. Every demonic portal naifunga sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mauti ambazo zimekuwa zimefunguliwa juu ya maisha yake kupitia ajali, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu ya maisha yako kuanzia sasa. I break it and I loose them in the name of Jesus Christ. Kila roho zote ambazo zinamfuatilia upon his life, he has no power over his life from thy on. I cut that network out of him in the mighty name of Jesus. Ukawe salama na kuzingira kwa damu ya Yesu Kristo, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.